Ni elimu. Hii dunia ni ya mambo ya tehama, bila kusoma utapitwa na mengi kweli kweli. Sasa kwa wazazi, yale ambaye tunapaswa tuwasaidie vijana wetu, naomba tuwatimizie, isipungue. Yaani ukipunguza utakuta na kule kwenye masomo yake kuna jambo linapungua. Tuwatimizie tu yote ili waweze kufanyaje, kujitahidi. Akiendelea utaambia mwanangu, si nilikupa kila kitu, hii umeniletea leo ni nini? Lakini siku hizi alhamdulillah wanafunzi wanajitahidi kweli kweli. Isipokuwa kuna jambo moja tu, hichi kikao kina wenyewe leo, kuna jambo moja tu nataka niseme baada ya kuwapa juhudi ya kukazana kusoma. Niwaulize wanafunzi, hebu mtakaowagusa wanyooshe mkono. Sisi zamani, mheshimiwa na ndugu viongozi, ilikuwa tukienda shule madaftari tunaweka kwenye mifuko ile ya kushona kwa cherehani, na jezi zetu zilikuwa ni kaptula yenye mkanda. Tunatembea tunakata mbuga, wengine hizo kaptula hawajui, lakini wazee wanafahamu. Ndipo tulivyofikia mpaka leo tuko hapa kwenye majukwaa jukwaa haya. Sasa leo wanafunzi wana mabegi, wana mabegi kabisa, na wanavaa viatu vizuri, wanapendeza kabisa. Sasa niwaulize tu, wangapi wana mabegi yale ya na hii ni shai kweli kweli. Sasa imewashawishi wengi wamepoteza masomo kwa ajili ya ile mifuko ya rasket. Mimi hapa naizungumza ni mwathirika moja, kijana wangu ameathirika kwa zile rasket. Nilisikia nimeitwa na mkuu wa shule kwa ajili ya utoro wiki 2, yuko na wenzake. Kufika wakaambia kaleteni marasketi zenu. Wamekunguta madaftari kule mwisho ziko pumba za bangi. Kwa ile picha ya Bob Marley kwenye rasket anatabasamu vizuri sana, wanaona kwamba ni kitu kizuri sana. Ni hatari kweli kweli. Wazazi, msiwanunulie wanafunzi zile rasket, iwe ya mwanamuziki wala iwe ya yule Bob Marley na wale wenzake. Ni hatari sana, ni kishawishi, ni kishawishi kibaya sana. Gharamia, mpe begi. Sawa ndugu zangu, eh? Hayo nimeyaona. Sasa niwaombe tu wanafunzi, jitahidini sana kwenye masomo yenu. Dunia ya sasa bila kuwa na elimu wewe huna kitu. Utabakia unalima na kulima. Siku hizi vile vile lazima kuwe na utaalamu wa jinsi ya kupata. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, hii nafasi ina wenyewe. Leo hii ni bahati, tunawashukuru mmeingiza kwenye ratiba ya dharura tu hapo. Maanake niliona kwenye ratiba pale ilikuwa hiyo nafasi hakuna. Sasa nawashukuru sana kwa nafasi hiyo, asanteni sana.